Andika kichwa cha somo, mafuta ya kupelekwa, mafuta ya kupelekwa kwenye kiwango kingine, mafuta ya kupelekwa kwenye kiwango kingine. Unajua, lazima uelewe hichi kitu ambacho ninakwambia. Sema tena amen.
Amen.
Kila mtu kuna kiwango ambacho kwenye maisha hitaji. Kila mtu kwenye maisha kuna level ambayo anatamani kufika, kuna kiwango ambacho anatamani kufika kimaisha. Kiuchumi, inawezekana kuna level ambayo unahitaji, kuna kiwango ambacho unahitaji kwenye eneo la uchumi, na sio kwenye uchumi tu, hata kiroho kuna level unahitaji ufike. Kuna kiwango kinahitajika kwenye maisha yako ya kiroho. Usiende kanisani tu hivi ukaabudu ukamaliza ukaondoka. Tamani kiwango kibadilike kwenye maisha yako, kiwango cha kiroho kibadilike, kwa sababu Mungu tunayemwabudu leo sio Mungu wa kawaida, ni Mungu wa viwango. Sema tena viwango. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa viwango. Kwa hiyo ndiyo maana kwenye maisha ya rohoni lazima uhitaji uwe na kiwango fulani kiroho, uwe na level fulani kiuchumi, uwe na kiwango fulani kimaisha. Hatufanikiwi sio kwa sababu hatuombi, hatufanikiwi kwa sababu kuna viwango bado hatujavifikia. Maisha yetu hayabadiliki kwa sababu kuna viwango hatujafika bado. Ndio maana unaweza ukashangaa aina ya watu ambao tunaambatana nao ni wa viwango tu vya kawaida, viwango tu vya kawaida. Maisha yako ya kiroho yasipobadilika na kuwa na kiwango fulani, aina ya watu ambao utaambatana nao na kutembea nao ni aina ya kile kiwango ambacho uko nacho. Lakini kiwango chako cha kiroho kikibadilika, kuna aina ya watu wenye viwango wataambatana na wewe. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina. Hebu sema Roho Mtakatifu. Nataka useme kwa sauti, Roho Mtakatifu, badilisha viwango vyangu vya kiroho. Hatuombi tu tukamaliza. Yaani lazima ufike mahali uwe na shauku, lazima ifike mahali utamani niishi kwenye level fulani, niishi kwenye viwango fulani, maisha yangu ya rohoni yawe katika level fulani, maisha yangu ya rohoni yawe katika kiwango fulani. Kwa nini tunatamani maisha ya rohoni yawe kwenye viwango fulani? Kuna vitu kwenye maisha yako haziviwezi kubadilika kama viwango vyako vya kiroho vitakuwa dhaifu ama vitakuwa vidogo. Huwezi kubadilisha vitu, huwezi kubadilisha vitu, kwa sababu vitu kubadilika kwenye maisha yako inategemea na kiwango ulichonacho cha kiroho. Vitu kubadilika kwenye uchumi wako inategemea na viwango ulivyo navyo vya kiroho. Vitu kubadilika kwenye maisha yako, muonekano wako inategemea na viwango ulivyo navyo vya kiroho. Kwa hiyo viwango vya kiroho vikiwa vidogo ama vikiwa dhaifu, kuna vitu huwezi badilisha kwenye ulimwengu wa roho mpaka unaondoka kwa hii dunia. Kuna vitu huwezi badilika. Sema tena amina. Sema tena amina. Lakini viwango vya kiroho vikiwa vikubwa, kuna baadhi ya vitu unaweza badilisha. Kuna baadhi ya vitu unaweza badilisha. Kwa nini mchawi anajigeuza anakuwa paka? Kwa nini mchawi anajigeuza anakuwa paka? Viwango. Mungu anamwambia Musa, utakapofika kwa Farao Itupa hiyo fimbo ulionayo, na ile fimbo itageuka itakuwa ni nyoka. Hizo ni aina ya viwango. Biblia inasema Musa alipofika kwa Farao akatupa fimbo yake ikawa nyoka, na wachawi wakatengeneza fimbo zao wakaonyesha viwango vyao, lakini ile nyoka ya Haruni ikameza ile nyoka ya Farao. Ni nini tunakiona pale? Tunaona viwango. Sema amina. Maisha haiwezi kubadilika kama kuna level hujafika, kama kuna viwango hujafika. Ukifika kwenye viwango fulani, kuna aina ya watu unaweza ongea nao, kuna aina zungumza nao. Sikiliza, kuna mambo unaongea sana, kuna vitu unaongea sana, na mpaka saa hii haijaleta majibu kwa maisha yako. Lakini viwango vya kiroho vikibadilika, viwango vya maisha vikibadilika, hauongei sana, unaongea mara moja tu, mambo yanabadilika. Kuna vitu haviwezi kuambatana na wewe, kuna vitu haviwezi kuendelea kung'ang'ana kwenye maisha yako, kwa sababu viwango vya kiroho vinabadilika. Tamani Mungu aachilie leo mafuta ya kubadilisha viwango vya uchumi, viwango vya biashara, viwango vya kiroho, viwango vya huduma. Viwango vyako vikibadilika, maisha yako kiujumla yanabadilika. Sema amina. Sema amina tena. Kiwango chako ikiwa ya kawaida, kuna vitu huwezi badilisha. Yaani kuna vitu huwezi badilisha automatically, kuna vitu haviwezi kubadilika. Lazima mfumo wa maisha yako ubadilike. Kiwango cha kiroho kikibadilika, mtazamo wako lazima ubadilike, kufikiri kwako lazima kubadilike. Maono ulionayo yatatimia kulingana na kiwango chako cha kiroho kimekwisha kubadilishwa. Lakini kiwango cha kiroho kisipobadilishwa, yani kuna viwango fulani usipoweza kutembea navyo, maisha yako kiroho, maisha yako ya kawaida hayawezi badilika. Ndio maana unaona kuna baadhi ya watu pamoja na ni waombaji, pamoja wanatoa sana, pamoja wanafunga na kuomba, lakini kama kiwango yake haijabadilika kwenye maisha, maisha yake kiroho yanaweza kuwa tu ya kawaida, uchumi wake ukawa wa kawaida, biashara zake zikawa za kawaida. Lazima ukubali Mungu aachilie mafuta ya kubadilisha viwango, na viwango vyako vya kiroho vianze kuwa na mabadiliko. Vikibadilika viwango vya kiroho, maisha yako yanaenda kubadilika na historia yako kwa ujumla inabadilika. Sema amina. Sema amina tena. Kwa hiyo ni lazima utamani vitu kama hivi. Mungu badilisha, Mungu badilisha viwango vya rohoni vibadilike. Viwango vya kiroho vikibadilika, maombi unayoomba inaanza kubadilika yenyewe, maombi yako yanaanza kubadilika yenyewe. Viwango vya kiroho vikibadilika, hautaomba masaa mawili, hautaomba masaa matatu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mmeshindwa kukesha na mimi hata saa moja. Ni nini hichi Yesu anaona? Anaona viwango vya wanafunzi ni vya kawaida, lakini Yesu anaomba masaa matatu, Yesu anaomba hata siku nzima, lakini wanafunzi wake wanashindwa kukesha hata lisali moja. Ni kiwango ni kidogo. Sikiliza nikwambie, mapepo yanakutesa, wachawi wanakutesa, umasikini unakutesa kwa sababu umeshindwa kubadilisha viwango. Ninakuombea kama nabii, Mungu akupake mafuta leo ya kubadilisha viwango vya maisha, viwango vya uchumi, viwango vya biashara, ili yale mateso ulikuwa unayapata miaka mingi, yale mateso yaondoke, kwa sababu ile mafuta itatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho ikibadilisha hatima mashebokosimakayanda saka, hatima ya maisha yako inaenda kubadilishwa. Sema tena amina. Sema tena amina. Viwango ikibadilika, Namna ya kuwaza kunabadilika, namna ya kufikiri kunabadilika, namna ya kutazama jambo ama vitu kunabadilika. Lakini viwango vyako vya kiroho visipobadilika, unaweza ukawa ni mtu wa kujilaumu. Unaenda kanisani lakini unajilaumu, unafanya hichi lakini unajilaumu, unatoa sadaka lakini unajilaumu. Watu wakiwa wachache unaweza ukajilaumu. Mwambie Mungu abadilishe viwango vya kiroho. Viwango vya kiroho vikibadilika, maandiko yanasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hauwezi kuogopa mabaya, kwa sababu Bwana anakuwa yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo ni lazima Mungu abadilishe viwango vya kiroho ili mtazamo wako, kufikiri kwako, mawazo yako, chochote kilicho kwenye maisha yako kiende kubadilika, kwa sababu ya kiwango chako cha kiroho kinabadilika. Sema Roho Mtakatifu. Ukawa dhaifu, unaenda kanisani lakini tunaona udhaifu, hatuoni viwango vya imani, tunaona udhaifu tu. We ni mtu wa kuvunjika moyo, we ni mtu wa kukata tamaa, we ni mtu wa kupoteza tumaini. Viwango vyako vya kiroho vikiwa kawaida, vikiwa dhaifu, utakuwa ni mtu wa kuvunjika moyo, utakuwa ni mtu wa kukata tamaa, utakuwa ni mtu wa kupoteza tumaini. Mimi siongei na watu wote kanisani, ninaongea na mtu mmoja ambaye Mungu amekusudia kubadilisha viwango vya kiroho, kubadilisha viwango vya maisha yake. Siongei na watu wote kanisani. Maandiko yanasema Yesu Kristo akatembea na watu 5,000, lakini aliyekutana na muujiza ni mtu mmoja ambaye yeye alimkusudia. Ninaongea na mtu mmoja, ninasema na mama yule, ninasema na yule binti, ninasema na yule kijana ambaye yuko tayari, moyo wake umefunguka, anasema siku ya leo ni lazima viwango vyangu vya kiroho vibadilike. Sema amina. Sikiliza, mtu ambaye viwango vya kiroho vimebadilika hauwezi kumwelewa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, watu wanasema ya kwamba mimi ni nani? Wanamwambia Yohana, wengine wanamwambia Eliya. Anawaambia sikilizeni, na nyinyi wanafunzi, nimekaa na ninyi miaka yote, nimefanya huduma sehemu mbalimbali nikiwa na ninyi, na ninyi munasema mimi ni nani? Yesu anaangalia ni kiwango gani wananijua. Sikiliza nikwambie, unajua kiwango ya kiroho ikibadilika, unaweza itwa mchawi, unaweza uitwa mshirikina. Watu wanaweza kusema kuna kitu anatumia, labda kutoka Nigeria, labda kutoka wapi, wanaweza wakazungumza, lakini kiwango ikibadilika, kuna mambo ya ajabu utaenda kuyaona kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena.
Amen.
Yesu akibadilisha viwango, sikiliza nikwambie, haui mtu wa kawaida. Yesu akibadilisha viwango, kuna watu watakukimbia, kuna baadhi ya watu watatamani kukaa mbali na wewe, kuna baadhi ya watu hawatatamani kukukaribia. Sikiliza nikwambie, watu walikuwa wanatandika nguo barabarani, wanasema Petro akipita, ingawa kivuli chake kidondokee kwenye nguo ya mtu mmoja hawezi kufunguliwa. Hicho ni kiwango cha kiroho ambacho si cha kawaida. Kuna viwango vya kiroho, vya kimaisha, vya kiuchumi vikibadilika, kuna majina unaweza ukapewa hayakuwa majina yako. Wengine watakuita Freemason, wengine watakuita mchawi, wengine watakuita mshirikina. Ayayayaya, we usijali, we usiogope, maana kiwango ikibadilika inakuja na mambo yake, inakuja na vitu vyake. Wengine wataona Mungu, wengine wataona uchawi, lakini nataka niseme nini? Mwambie Roho Mtakatifu leo aachilie mafuta ya kupelekwa viwango vingine. Kuna watu wanahitaji viwango kwenye eneo la huduma, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la maisha. Roho Mtakatifu yuko kazini leo kumimina mafuta kwa mtu mmoja aliyemkusudia kubadilisha viwango vyake vya maisha. Sema amina. Kiwango ya maisha Ikiwa ya kawaida, kuna vitu huwezi pokea, huwezi pokea. Kiwango yako ya maisha ikiwa ya kawaida, kuna vitu huwezi badilisha kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaona watu leo wanazunguka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Anaweza kukwambia, anaweza akaondoka mahali fulani akamwacha Mungu, anaenda kumtafuta Mungu mwingine. Kiwango cha kiroho kimekwisha, kiwango cha kiroho hakuna. Ndio maana mtu anatangatanga, lakini mtu akitamani Roho Mtakatifu abadilishe kiwango cha kiroho, atakuwa na misimamo yake binafsi. Hata asikie nani ameshusha moto, ile kiwango alionayo haiwezi kusababisha yeye aanze kushtuka, kwa sababu anajua Mungu aliyeshusha moto ni Mungu wa viwango na ndiye anayetenda kazi ndani yangu. Maandiko yanasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye wa dunia hii. Unajua, unaweza ukayumba, unaweza ukateswa na waganga wa kienyeji kwa sababu haujui aliyoko ndani yako ni nani, anatenda kazi kwa kiwango gani. Mwambie Roho Mtakatifu leo aachilie mafuta ya kubadilisha viwango vyako vya maisha ama vya kiroho vikibadilika, namna ya kuwaza, namna ya kufikiri, namna ya kutafakari mambo kutabadilika. Mwambie Roho Mtakatifu, badilisha kiwango, badilisha viwango vya kiroho, maisha yako yaeleweke, kwa sababu viwango vyako vya kiroho ni vya kawaida. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Kwa nini unateswa na wachawi? Kwa nini unateswa na mizimu? Kwa nini unateswa na mapepo? Kwa nini unateswa na madeni? Kwa nini maisha yako ya kiroho haibadiliki? Kwa nini unasimama mwezi mmoja, mwezi wa pili umerudi nyuma? Kwa nini unasimama mwezi mmoja, mwezi wa pili umekata tamaa? Kwa nini unasimama mwezi mmoja, mwezi wa pili umevunjika moyo? Unazungumza mambo hayaleti matumaini, unazungumza mambo hayawezi kubadilisha maisha ya watu wengine, kwa sababu viwango vyako vya kiroho, viwango vyako vya kiroho vimekuwa vya kawaida. Sikiliza niseme na maisha yako, viwango vya kiroho vikiwa vya kawaida, hata aina ya marafiki utakaoambatana nao, aina ya washauri utakaokutana nao, nao viwango vyao vya kiroho ni vya kawaida. Lakini viwango vyako vya kiroho vikiwa vya level fulani, utakutana na watu wenye level ya kwako, utaambatana na watu wenye level ya kwako. Tamani Roho Mtakatifu awachilie mafuta ya kubadilisha viwango vyako vya kiroho, ukaone mabadiliko kimaisha, kiuchumi, kiufahamu, kimtazamo. Sema amina. Badilisha, badilisha. Usiabudu kama mjinga, ni cha kawaida sana. Sema Roho Mtakatifu, badilisha viwango vyangu vya kiroho. Viwango vyako vya kiroho vikibadilika, unatamka vitu tu na vinatokea. Unasema tu vitu vinatokea. Sema amina. Unaongea tu vitu vinatokea. Sema amen. Hauhitaji nguvu kubwa, lakini unatumia nguvu kubwa sana, kwa sababu kiwango cha kawaida. Ndio maana unaona nguvu unayoitumia ya kuomba ni kubwa, nguvu ya kumtafuta Mungu. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Itendayo kazi ndani yetu. Hivyo ni viwango. Mungu anaanza kubadilisha rohoni kabla ya kubadilisha mwilini. Kwa hiyo viwango vya rohoni vikibadilika vitaendana na viwango vyako vya maisha. Sema tena amen. Viwango vyako vya kiroho vikiwa kawaida vinaendana na viwango vyako vya maisha. Viwango vyako vya kiroho vikiwa chini, angalia maisha yako. Nakwambia tena, ukiona viwango vyako vya kiroho viko chini, angalia maisha yako yakoje. Sababu Mungu akibadilisha viwango vya kiroho vya ndani, maisha ya kawaida, uchumi utainuka, biashara zitainuka, chochote unachokifanya kitainuka. Lakini viwango vyako vya kiroho.
Vikiwa chini, chochote unachokifanya kitaonekana cha kawaida, kitaonekana cha kawaida. Lakini viwango vyako vya kiroho vikifika kwenye level fulani, sikiliza nikwambie, hutahitaji matajiri wakutafute. Matajiri watakufuata, hutawapigia simu, matajiri wataambatana na wewe. Kwa sababu gani? Wameona viwango vya rohoni vimebadilika. Ndio pale Yesu alisema, mahali penye mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sikiliza, using'ang'anie kutafuta vitu ambavyo havitakusaidia. Mwambie Roho Mtakatifu, badilisha viwango. Kuna watu watakufuata sio kwa sababu unawaombea. Hapana. Viwango, viwango, sema viwango. Mungu ni Mungu wa viwango. Kuna watu hawatakuelewa kwenye maisha kwa sababu ya viwango. Yaani unaweza ukawahubiria Yesu kila siku, unaweza ukawaombea kila siku, unaweza ukawatolea unabii kila siku, na wakakuona na suti yako hiyo hiyo nyeusi na shati la mistari mistari, lakini viwango vikibadilika hawawezi kukuelewa tena. Wanasema huyu jamaa sio mtu wa kawaida, inawezekana kuna kitu anatumia, lakini hauna kitu unatumia, kwa sababu viwango imebadilika, na yeye mwenyewe anashindwa kukuelewa wewe ni mtu wa design gani. Sema amina. Sikiliza, viwango ikibadilika ya maisha, hata jirani yako wa pili hawezi kukuelewa. Na kueleza ukweli, akuelewi. Akuelewi kwa sababu gani? Kuna maisha aliyazoea kwako, kuna vitu alivizoea kwako, kuna watu hajawazoea kwenye maisha yako, na kuna watu alishawazoea kwenye maisha yako. Kwa hiyo viwango vya kiroho vikibadilika, aina ya watu, aina ya marafiki, aina ya vitu ulivyozoea lazima vibadilike kwa sababu ya kiwango ambacho kimebadilika kwenye roho yako. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa nafikiri Yesu ni mjinga. Anawaambia wanafunzi wake, hivi watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Ya, anaambia Yohana, Elia, alafu na nyinyi mimi ni nani? Kiwango. Tamani umwabudu Mungu sio kwa mazoea, kwenye kiwango. Tamani kama ni utoaji, kiwango, utoe kwa kiwango. Yaani unapotoa kwa kiwango, unatoa tofauti na watu wengine wote. Yaani unatoa tofauti na watu wengine wote. Unatoa bila kipimo. Unatoa bila kipimo. Maana yake ametoa kwa kiwango, lakini bado unatoa, lakini kiwango ambacho Mungu anataka bado hujafika. Angalia Kaini akati anatoa sadaka na Abili. Maandiko yanasema, Biblia inasema pale, Kaini akatoa, Abili akatoa wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona, lakini Kaini akatoa mazao ya ardhi, mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Lakini Kaini, Abili akatoa wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu. Pointi yangu ni kwenye sehemu zilizonona, sadaka kwa Bwana. Lakini Kaini akatoa wazao wa kwanza, akatoa mazao yake sadaka kwa Bwana, mazao sadaka. Hapo kuna tofauti ya sadaka ya Abili na sadaka ya Kaini. Kwenye sadaka ya Abili tunaona kiwango, lakini kwenye sadaka ya Kaini hakuna kiwango.
Ametoa tu sadaka ya kawaida. Ndio maana sadaka inapowekwa kiwango, useme tu nabii anataka hela. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Sema amen. Kama utaenda ya sadaka anayoitaka kwa Ibrahimu, hicho ni kiwango Mungu alikiweka mwenyewe. Angalia wakati vile vile Sauli wanakwenda kwa nabii Samueli, wanasema kuna nini? Yule kijana anamwambia mimi nina robo shekeli ya fedha. Haikuwa sadaka ndogo, robo shekeli ni pesa mingi sana. Anasema tutatoa kwa nabii, atatuambia njia yetu. Lakini wewe ukipewa kiwango unaanza kulalamika, maisha yako hayawezi badilika, kiroho huwezi badilika. Watu waliobadilisha maisha yao kiroho wanajua ni aina gani ya sadaka wanaweza wakapanda kama mbegu kwenye madhabahu, ikabadilisha maisha ya kiroho, ikabadilisha uchumi, ikabadilisha biashara, ikabadilisha ndoa, ikabadilisha afya. Aina ya sadaka utakayotoa kwenye madhabahu itasababisha aina ya viwango vya maisha uvipokee. Sema amen. Ama vibadilike. Sema amina. Sema amina. Lakini ukitoa sadaka dhaifu madhabahuni, viwango vya kiroho vinakuwa dhaifu. Ndacho mtu ndicho atafanyaje? Hey! Na wakati mwingine unaona maisha yako ya kiroho ni dhaifu tu, king'atwa tu na mbu mmoja. Kwa nini? Kiroho ni dhaifu. Kiroho ni dhaifu. Sadaka ni dhaifu. Sadaka haina ulinzi kwenye maisha yako. Lakini ukitoa sadaka ambayo Mungu amekusudia kwa kiwango ambacho Mungu anahitaji, inamaanisha ile sadaka ya lazima ibadilishe maisha yako ya rohoni, yanaweza kubadilika. Angalia yule mwanamke wa Sarepta wakati anakutana na nabii Elia, alikuwa na hali mbaya kabisa, lakini Mungu anamwambia Elia, nimemkusudia huyu mwanamke akuguze. Lakini alimkuta mwanamke hali yake ni mbaya sana, anamwambia sikiliza mwanamke, hebu niletee hicho kipande cha mkate. Wakati wanaenda anamwambia niletee na hicho vile maji kidogo niweze kunywa. Anamwambia sikiliza mtu wa Mungu, mimi sina mkate, ni konzi tu na chupa ya mafuta, ninajiokotea kuni mbili tatu hapa, nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule, alafu tukafe. Inamaanisha huyu mama alishakata tamaa ya maisha. Nasema naokota kuni mbili, alafu nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule, alafu tufe. Elia anamwambia sikiliza, hautakufa. Viwango vyako vya uchumi vitabadilika leo. Sema amina. Viwango vyako vya maisha leo vinabadilika. Anamwambia nenda kafanye kama ulivyosema, lakini anza kufanya kwako, kwa sababu nataka nibadilishe kiwango. Ninaona kuna roho ya mauti na kufuatilia, nataka nibadilishe kiwango. Ninaona kuna shida kwenye maisha yako, nataka nibadilishe kiwango. Sikiliza, sadaka unayotoa kwenye madhabahu ina nguvu, ina uwezo mkubwa wa kubadilisha viwango vyako vya rohoni. Nisikilize. Jiulize kwa nini wachawi wanatoa sana? Kwa nini wachawi wanatoa sana? Kwa nini wanatoa kafara sana?
Wafanikishe mambo yao.
Yes, wafanikishe. Wewe unataka ufanikishe mambo yako ya rohoni. Unataka biashara yako ifanikiwe. Unataka uchumi wako ufanikiwe. Unataka unachogusa kifanikiwe. Lazima uhakikishe unatoa dhabihu. Unatoa dhabihu madhabahuni. Sema amina. Unatoa sadaka ili kiwango. Sikiliza, kiwango ikibadilika kuna watu hawatakuelewa. Ibadilishe viwango. Sema amina. Sema Roho wa Bwana Sema tena, Roho wa Bwana, badilisha viwango vyangu vya maisha. Sikiliza nikwambie, Mungu hajakuumba wewe uteseke. Hebu soma Maombolezo 33 mstari wa 3. Hebu soma Maombolezo 33 mstari wa 3.
Tasoma.
Ehe.
Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu,
Maana moyo wake, moyo wa Mungu hapendi kufanyaje?
Kuwatesa wanadamu, Wala kuwahuzunisha.
Kuwatesa wanadamu. Aya, niambie nini kinachokuhuzunisha? Nini kinachokutesa? Yaani Mungu amekusudia niteseke tu. Mungu hataki kuwatesa. Mungu anasema hataki pia hata kuwahuzunisha. Lakini kuna watu wanateseka kwenye biashara, wanateseka kwenye ndoa, wanateseka. Yaani unajua kuna mtu anateseka mpaka siku yake ya kufa pia anateseka. Pesa ikutese, mapepo ya kutese, wachawi wa kutese, kelele za barabarani zikutese, na siku ya kufa tena uteseke, eh? Na bado uende jehanamu, uwashwe moto wa milele. Yaani unateseka maisha yako yote na jehanamu tena unateseka. Yaani wewe una mahali pa kupumzika. Iondoke kwenye maisha yangu. Sikiliza nikwambie, kinaeleza maono yako ya kesho. Hivi kesho yangu itakuwaje? Mungu akiniinua itakuwaje? Mungu akinifikisha kwenye hatua fulani inakuwaje? Yaani kinasababisha ufikirie mambo ya mbali. Sema amen. Kiwango. Kwa hiyo tamani kwenye maisha, usibaki kwenye level ambayo uko nayo leo. Pamoja na mazingira ni magumu, pamoja kuna changamoto unapitia, wewe cha kwanza muamini Mungu, na yule Mungu unayemwamini leo atabadilisha viwango vya rohoni. Kwa hiyo vile viwango vya rohoni vikibadilika, vitafanana ama vitaendana na viwango vyako vya maisha. Sema amina. Sema amina. Sema tena amina.
Amen.
Onyesha viwango alivyokuwa navyo kwenye ile familia, akawaambia sikilizeni, mmemweka wapi? Akasema tumemzika hapa. Akawaambia sikilizeni, najua hamuna imani, najua mmekata tamaa, najua umevunjika moyo, lakini kitu nataka niwaeleze, liondoeni hilo jiwe, liondoeni hilo jiwe, huo moyo mgumu ulioko ndani yako leo ninauondoa. Walipoliondoa jiwe, akawaambia mmemweka wapi? Wakamuonyesha, wakamwambia sasa amekuwa maiti, ni siku ya 4 sasa. Inawezekana kuna watu wakikutazama wanaona maisha yako hayaeleweki, biashara yako haieleweki, kama walivyokuwa wanamtazama Lazaro alipokufa wakasema ananuka, lakini Yesu alipofika pale akasema wewe Lazaro. Hakuzungumza na Lazaro aliyoko kwenye kaburi, maana ule ni mwili umeshakufa. Alizungumza na Lazaro aliyoko kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho akazungumza na Lazaro. Lazaro akaamuka. Lazaro ameamuka, amefungwa mikono, amefungwa na miguu. Sikiliza nikwambie, kazi ya Yesu ni kufufua kilichokufa kwenye maisha yako. Kazi ya kufungua haikuwa ya Yesu, ilikuwa ni ya wanafunzi wake. Ndio maana baada ya Lazaro kufufuka akamwambia mkamfungue, mkamuache aende zake. Kazi ya kufufua ni ya Yesu. Hicho kilikuwa ni kiwango. Inawezekana naongea na wewe, huduma imekufa, biashara imekufa, ndoa imekufa, uchumi umekufa, yako mafuta ana wa leo, chochote ambacho kilikuwa kimekufa kinaenda kufufuka. Sema amina. Hivyo ni viwango. Mwambie mwenzako hivyo ni viwango. Mungu abadilishe viwango. Shauku yangu kwenye ndoa yako, Mungu abadilishe viwango. Shauku yangu kwenye kazi yako, Mungu abadilishe viwango. Sema amen.
Uanze kuona maadui zako, uanze kuona mambo ya siri, uanze kuona yaliyojificha, uanze kuona wabaya wako. Sema amina, sema amina. Bwana anafungua macho yako ya rohoni leo, na pia anapoachilia mafuta, maisha yako yanabadilishwa. Sema amina tena, sema amina tena. Kuna vitu lazima uvitamani. Maandiko yanasema takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Kuna vitu lazima uvitake ndio uvipate. Serikali ya mbinguni iko mahali hapa leo. Kazi yao ni kuachilia mafuta kwenye maisha yako, kubadilisha viwango. Viwango vya rohoni vikishabadilika, ndani kukibadilika, lazima kufanane na nje. Sema amen. Mungu abadilishi nje. Mungu anabadilisha ndani, na Mungu akibadilisha ndani kunafanana na nje. Kuwa makini sana. Shetani akigundua majira imefika, yeye kazi yake anataka kubadilishia ile majira ili usielewe chochote. Majira yakifika, Mungu akiwa amekwambia haya ni majira yako, omba sana, tafuta uso wa Mungu sana. Maana yake ndo wakati Mungu anataka kujifunua waziwazi, ndo wakati Mungu anataka kukutumia, ndo wakati Mungu anataka kuonyesha kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Ndo wakati Mungu anataka kuonyesha kwamba wewe sio yale maneno yao waliokuwa wanakusemea na kukutamkia, kwa sababu majira imefika. Elisha alipogundua haya ni majira, alikuwa makini sana. Olewa nyumbani, maandiko inasema namna hii, yale mafuta yakamtafuta Daudi. Maandiko yanasema Samueli alipofika kwenye nyumba ya Yese, waliitwa watoto wote saba wakaja pale, lakini mtoto wa nane ambaye ni Daudi alikuwa yuko kwa ile familia. Alikuwa ameambiwa, sikiliza, nenda kachunge kondoo kule. Hiyo ilikuwa ndiyo kazi yake. Wao vile vijana wengine walikuwa wameajiriwa, walikuwa wana kazi nzuri, walikuwa na maisha mazuri kwenye ile familia ya mzee Yese, lakini ka Daudi vibaya, amekatishwa tamaa. Sikiliza nikwambie, Daudi akakatishwa tamaa, lakini alipokutana na nabii Samueli, maandiko inasema mafuta ikaachiliwa. Mafuta ilipoachiliwa, oya kasamasakata, viwango vya maisha, viwango vya rohoni, orimasekete, kwa jina la Yesu. Leo umekutana na nabii oramaseke, nasema mchana wa leo umekutana na nabii atakayebadilisha viwango vyako vya maisha ya kiroho viendane na uchumi wako, na biashara yako, na ndoa yako, na kazi yako. Kama unaamini sema yes. Na wewe unaanza kureceive ule upako, unasema na mimi siku moja ninakuwa nimemwalika nabii aje kukata utepe kwenye ghorofa ya namna hii. Pigia Yesu makofi, sema amina. Hatuishi kwa kubahatisha, tunaishi kwa maono, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu, mtu wa kawaida. Ifike mahali uweze kuyabadilisha mambo kwenye ulimwengu wa roho. Samueli wa kwanza 16. Usiseme mtumishi hajatoa andiko leo. Kabla ya Samueli soma Marko. Marko 1:21-28. Alafu mwingine afungue Matendo ya Mitume. Soma Marko 1:21-28. Tuone tunaona nini pale. Marko 1:21-28. Biblia inasemaje?
Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha.
akafundisha.
Sema habari zako zitaenea. Arusha zitaenea. Tanzania zitaenea. Kwa nini habari zako zinaenea? Kiwango. Pepo alipiga kelele, wanawaweka juu ya majamvi na magodoro.
Ya majamvi na magodoro ili Petro.
Mstari wa kwanza.
Mpaka wa 13 pale. Soma. Soma, nikimaliza tunaomba. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza.
Bwana akamwambia Samueli,
Soma.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa?
hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Nimejipatia mfalme katika wanawe,
Nimejipatia mfalme.
katika wanawe.
Hebu sema mimi ni mtu wa maana sana. Hii mafuta inataka kuondoa udhaifu. Hii mafuta inataka kuondoa maneno yaliyotamkwa mabaya. Kwa mafuta inataka kuondoa aibu ya umasikini kwenye maisha ya Daudi. Haya kuchunga kondoo, haya mafuta yanataka kumuondoa kwenye jangwa. Ninakuombea kwa jina la Yesu, mafuta haya ya kuondoe kwenye aibu ya madeni, aibu ya magonjwa, aibu ya kutokufanikiwa. Mafuta haya yakabadilishe viwango vya maisha yako. Haya mafuta yakasababishe uheshimike kiroho, uheshimike kiuchumi, uheshimike kimaisha. Mafuta haya yabadilishe historia yako.
Amen.
Sema amen. Utakapoyaachilia mafuta juu yako, yabadilishe maisha ya rohoni, yabadilishe maisha ya mwilini, yabadilishe historia ya maisha yako. Sema tena amen. Anamwambia mtie mafuta, maana huyu ndiye. Endelea.
Ndipo yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana.
Yake yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Angalia, ndugu wote kwa sio ya kawaida, viwango vya kiroho vikabadilike kwa spidi isiyokuwa ya kawaida, viwango vya kuona vikabadilike kwa spidi isiyokuwa ya kawaida.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Roho ya Bwana ilipo, nguvu inayopigana na maisha yako lazima iangamizwe.
Amen.
Maandiko yanasema wakatokea dubu, dubu naye akapambana na dubu akamuua. Kinachosababisha Daudi aweze kupigana na simba ni nini? Mbona kabla ya naenda kubadilisha kiwango, na ikibadilisha kiwango kwenye maisha yako unashangaa inapigana na kila madhabahu, na ikimadhabahu unaenda kuachiliwa, maisha yako yanaenda kuachiliwa, biashara zinaachiliwa, unaanza kufanikiwa, kwa sababu ile mafuta kazi yake ni kubadilisha viwango vya maisha, viwango vya uchumi, ili wewe uweze kufanikiwa.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Hebu sema nitafanikiwa.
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 Endelea. Sema na mstari wa 20. Maandiko yanasemaje? Yaani tukiomba utanielewa. Maandiko yanasemaje? Mungu alimtuma. Alianza kumuona Daudi kabla ya kumtuma Samueli nabii kwenye familia ya Yesu. Alimuona Daudi kutoka mbali na akasema kabisa, nimemuona Daudi mtumishi wangu, ninampaka mafuta yangu matakatifu. Mwambie Mungu mafuta haya yabadilishe kiwango changu. Sema amina. Hapo ndo mahali tunamaliza. Hesabu 17, 18 mpaka 20. Hiyo nusu saa iliyobakia tutaomba sana mpaka kwenye saa 8 pale, basi tunabariki kila mtu anaenda. Zaburi, Hesabu hiyo soma.
Mbele yao, atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo.
Soma. Atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza kwenye maisha yetu. Mafuta haya Bwana yasiwe ya kawaida, neema yako ikabadilishe watumishi wako. Kuna watu wanahitaji viwango kwenye huduma, viwango kwenye maisha, viwango kwenye uchumi, viwango kwenye kazi wanazozifanya. Roho Mtakatifu kama nabii, ona vikabadilike, viwango vya rohoni vikabadilike kwa ajili ya utukufu wako. Wewe ni baba yangu, wewe ni mfalume, umekusudia. Jina la Yesu. Mazeke Rimashaka. Baba na Baba na kuheshimu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa siku ya leo. Toa sauti. Asante kwa siku ya leo, asante kwa kibali, Ambacho umenipatia, nimesimama mbele zako. Wakati naomba hii maombi, kamata sadaka yako mkono wa kulia, na mimi nitakuelekeza nini kinatakiwa kufanya. Sema, Bwana Yesu, umenipa neema ya kuwa mbele zako mchana wa leo. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mchana wa leo umekusudia kubadilisha viwango vyangu vya rohoni, viwango vyangu vya kuona vikabadilike, vya rohoni vikabadilike, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako. Umekusudia kubadilisha viwango vyangu vya uchumi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ni kweli kabisa kuna hali ambayo ninapita kwenye maisha yangu, na hiyo hali imeondoa heshima, imeleta aibu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, ile aibu ambayo alikutana nayo mtumishi wako Daudi ndiyo natembea nayo. Bwana Yesu, siku ya leo badilisha maisha ya rohoni yakabadilike, maisha ya rohoni yakabadilike, viwango vya rohoni vikabadilike, vikafanane na viwango vyangu vya mwili. Viwango vya rohoni vikibadilika vitaendana na viwango vyangu vya mwilini. Mafanikio yangu ya rohoni yakibadilika yatabadilika na mafanikio yangu ya mwilini. Wewe Bwana Yesu, nataka sauti. Ulika, nimetamukiwa maneno mabaya, nimetengwa na ndugu, nimetengwa na jamii, nimetengwa na familia kwa sababu ya hali ya maisha, hali ya maisha ninayoipitia, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Yesu, badilisha viwango vyangu vya uchumi kwenye ulimwengu wa roho, badilisha viwango vyangu vya kumiliki, viwango vyangu vya kufanikiwa vikabadilike, viwango vya uchumi vikabadilike, viwango vya kuona vikabadilike, viwango vya kuomba vikabadilike, viwango vya kusoma neno vikabadilike, viwango vya utoaji vikabadilike. Ee Bwana Yesu, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako kwenye maisha yangu. Badilisha viwango vya uchumi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya uende yangu vya uchumi vikabadilike, viwango vyangu vya uchumi vikabadilike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, badilisha viwango vyangu vya uchumi, mikono yangu imiliki pesa, mikono yangu ikamate pesa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ihesabu pesa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Viwango vyangu vikabadilike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Fungua. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Viwango vyangu vya maisha vya uchumi vibadilike, vibadilike, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Shaka rabababa rekere mama rebo shaka ongeza mafuta rikaraboboboze rikarabababoze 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 kwa jina la Yesu na kwa moto rabasika robosika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Viwango vya maisha, viwango vya hatua ya mabadiliko, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kimaisha, mabadiliko kwa jina la Yesu, Mabadiliko kwa jina la Yesu, mabadiliko kwa jina la Yesu, mabadiliko kwa jina. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Kayandesete, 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 kayandesete. Hatua za mafanikio zibadilike kwa jina la Yesu. Hatua za wewe kuinuka, hatua za wewe kufanikiwa, hatua za wewe kuinuka, hatua za wewe kubadilika. Shama mama zaka. Na kwa damu ya Yesu ufahamu wangu ukafunguliwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ufahamu wangu ukafunguliwe, ukafunguliwe jina la Yesu Kristo, kwa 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 jina la Yesu Kristo. Namna ya
Kuona mambo ya rohoni, viwango vya kuona mambo ya rohoni, uone mambo yaliyojificha, zamasha zamashakata, ukaone mambo ya siri, ukaone mambo ya siri, ukaone mambo ya siri, ukaone mambo ya siri, ukaone shemama,
ukaone shemama, ukaone maadui wanaokupiga. Jina la Yesu ukaone, kwa jina la Yesu ukaone. Ya nasema ukaone, nasema ukaone, ukaone. Maandiko yanasema macho ya mioyo yakatiwe nuru, ukaone mambo ya siri, ukaone, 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 ukaone yaliyojificha sirini.
Shaya ya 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 rama mama sekerebush zimakaraba. Bwana afungue macho yako leo.
Bwana afungue macho yako leo. Viwango vibadilike, viwango vibadilike. Usihadisiwe mambo ukayaone yakitokea. Usihadisiwe mambo ukayaone yakitokea. Usihadisiwe vitu ukavione vikitokea.
Namwamini Yesu Kristo. Ya uchumi, hatua za maendeleo, vya mafanikio, hatua za kihuduma, hiyo kiwango imebadilika. Roho Mtakatifu, na kuhitaji nihudumie sasa. Wewe ni nguvu itokayo juu. Roho Mtakatifu,
kama kweli umekusudia nitembee na hiyo neema ya kiwango
tu, mwache tu, mwache tu.
Ishara, wewe ni nguvu itokayo juu. Yakatatatata zatatatata zatatatata. Umesema unabadilisha kiwango, umesema unabadilisha kiwango, umesema unabadilisha kiwango, kiwango ya uchumi, kiwango ya uchumi, kiwango ya kuona yarababababababababa, kiwango ya mafanikio, kiwango ya maendeleo yere baba. Yes.
Utaona vitu vikubwa. Masakatatatata ripapapapapa yekete tekete yere bobobobobobo.
Anahudumia kila moja. Wewe naona kiwango, yes. Ayayayayaya, kwa huyo mama hapo. Kwa huyo mama kiwango cha biashara. Naona utauza biashara sana. Utafanya biashara kwa kiwango kikubwa. Yes, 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 yes. Yes, yes, Bwana anabadilisha. Bwana anabadilisha. Bwana anabadilisha. Bwana anabadilisha. Bwana anabadilisha. Naona macho yako inafunguliwa. Naona macho inafunguliwa. Naona giza inaondoka. Arabababababababa. Inabadilishwa. Inabadilishwa. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya
Yes. Yes.
Yes. Viwango. Viwango. Yes. Ayayayayaya. Aramasakata. Amoshekete pokosi. Kiwango. Kiwango.
Hiyo kiwango ya uchumi. Shikilia tena. Ndio.
Nguvu ya Mungu ipite.
Ndio. Yekerebobobobobobobo. Zerebora Mtakatifu anashughulika na roho yako, anabadilisha viwango vya roho yako. Viwango Ndio. Zuie. Aya ya robos. Zeneri mama mama mama. Aya ndeseteko. Kiwango. Badilisha kiwango kwa watu.
Bisha nguvu ya Mungu ipite. Bisha nguvu ya Mungu ipite.